Mambo vipi mwana Baharia TV popote pale ulipoendelea kutufuatilia kupitia Facebook page yetu ya Baharia TV, lakini usisahau pia tunapatikana kwa uzuri kabisa kupitia YouTube channel yetu ambayo inafahamika kama Baharia TV. Tunakuletea uchambuzi kwa kina kwa kile ambacho kinajiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na tukianza na kunako siasa, tunafahamu kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwamba kesi ya mwenyekiti wao inaendelea kurindima, na sasa ni ile kesi kuu, kesi mama, kesi ya uhaini. Huyu ni mchambuzi wetu ambaye anafahamika kama Maisha Amangire, mi waga namuita MA. Maisha, uko vizuri?
Iko poa, iko fresh.
Mambo yanakwenda, sio? E bana, tunaifuatilia kwa ukaribu sana kesi ya Tundu Lissu, bila shaka nao unaifuatilia.
Fresh kabisa. Naifuatilia vizuri, naifuatilia vizuri.
Mm.
Ambacho tunatamani kuongea hapa leo ni si kwa maana ya mwenendo wa kesi ulivyo kwa ndani, lakini tunaangazia yale ambayo yametokea baada ya kesi kusikilizwa na kusoma mahakamani, kilichojiri, yani hatuingilii kwenye ule kwa maana uhuru wa mahakama vinginevyo.
Mm. Sawa. Mm. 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 Si unatoa maoni kwa unavyoona kile ambacho kinatokea.
Yes, yes.
Unapendezwa na namna ambavyo kesi inaendeshwa inaenda?
Ya, iko vizuri.
Okay.
Iko vizuri, iko vizuri na nipongeze tu pia upande wa serikali kwa maana ya namna ambavyo wanawasilisha hoja zao, lakini pia imekutana na ndugu Tundu Lissu. Tangu kesi hii imepelekwa masijara ndogo, Mahakama Kuu ya masijara ndogo pale Dar es Salaam, kumekuwa na mvutano kadhaa ambapo Mheshimiwa Lissu ambaye ndo mshtakiwa lakini pia ndo mtu ambaye anajitetea mwenyewe, anajaribu kuongea na kuonyesha mambo mengi sana ambayo yanatokea especially kwenye haya mapingamizi. Tangu siku ya awali nasoma kesi akasoma mapingamizi yake, mapingamizi ya awali ambayo alisema hii kesi kwanza imekosewa kufunguliwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, itakayofunguliwa kule ambako alikamatwa kule Ruvuma.
Hakimu mkazi Kisutu. Mm.
Mapingamizi yake akatupiliwa mbali na Mahakama Kuu ya Tanzania. Lakini hivi siku za hivi karibuni na ikitokea leo tarehe 18 aliendelea kutoa mapingamizi yake.
Mm.
Ni mambo ya kisheria, ni mambo ya kisheria ambayo anajaribu kuonyesha, lakini nijaribu kuongea kidogo kitu ambacho kilitokea hapo juzi. Ilikuwa nadhani ilikuwa tarehe 16 ilitokea juzi kwamba kwanza awali kwa sababu anajitetea mwenyewe, yule ni wakili wa Mahakama Kuu, anajitetea mwenyewe, lakini pia alikuwa na mawakili wake ambao wapatao wasiozidi zaidi ya 30.
Mm. Mm.
Alipokuwa mahakama ya Kisutu aliomba kwamba aachane mawakili wake ajitetee mwenyewe mpaka pale atakapoamua vinginevyo. Unapoamua vinginevyo, maana yake ni kwamba utakapokuwa unalemewa, maana yake utaiomba mahakama, nirudishe mawakili wangu waendelee kunitetea kwa sababu mimi mwenyewe nimeshalemewa. Sasa Lissu ni very trick person, yani anajaribu kuonyesha kwamba kwanza, pamoja kwamba yeye ni mwanasheria nguli wa sheria, lakini pia anatamani anatumia very trick kutumia jukwaa la mahakama na kuwasilisha mawazo yake yale ambayo pengine angetumia mawakili wake asingeweza kuyawasilisha popote, kwa sababu unavyotumia mawakili wako wewe unakaa kimya, mtuhumiwa.
Mm. Mm.
Mawakili wako ndo wanaongea, wanajibizana hoja kwa hoja kati ya mawakili wako na mawakili wa serikali. Sasa Lissu ni mjanja kwanza, ni mjanja kwa maana ya mjanja wa sheria. Akaamua atumie mwenyewe, ajitetee mwenyewe, lakini pia ni mtu ambaye pia anasoma sana sheria anapokuwa kule. Unapokuwa gerezani, maana yake unapata time, muda mrefu sana wa kusoma vitabu na nini. Ndio maana ukimwangalia anavyoingia mahakamani ana makablasha mengi sana ya mavitabu na nini na nini.
Mm.
Lakini pia haimaanishi kwamba alivyowakataa wanasheria wake kwamba yeye hafanyi chochote au wanasheria wake hawafanyi chochote. No, wanasheria wake wanapekua pia na kuangalia reference mbalimbali, huku wanamtip, wanampa kwamba wana raise hoja hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo akiongeza na maarifa ya kwake, unagundua kwamba anakuwa ni mtu ambaye pia anaiendesha kesi yake mwenyewe kwa nguvu kubwa sana, lakini pia kwa maarifa makubwa sana. Amekuwa pia ni mwalimu wa Wa sheria, mwalimu wa sheria kwa maana ya hata sisi ambao ni layman wa sheria tunapata shule ya bure kabisa kupitia yeye. Ilipokuwa mahakama ya Kisutu pale, kesi ilikuwa inarushwa live. Sasa ilipokuwa imekuja mahakama kuu hairushwi live, badala yake tunapata zile tip kupitia waandishi wa habari na nini vitu kama hivyo. Sasa hii inakufundisha nini? Hii inakufundisha kwamba Lissu licha tu kwamba ni mwanasheria lakini ni mwanasiasa pia. Kwa ndio maana nikwambia anatumia jukwaa la mahakama kama ambavyo angetamani kutumia akiwa nje ya mahakama, awe huru alivyokuwa kule nje. Lakini pia kuna hoja zingine unaziona kabisa anawasilisha, si hoja za kisheria wala za kimahakama. Iya ni hoja ambazo ni za pengine ni namna ambavyo mtaani kulivyo na nini. Anazichomekea mle. Ingawa wanasheria wa serikali wanajitahidi sana kuzima na nini, lakini mwisho wa siku ujumbe unakuwa umefika kama ulivyo. Ni pamoja na swala lile ambalo nilitaka kuambia lile la ambapo leo ameomba pia kwamba anaiomba mahakama pia hii kesi anaomba irushwe live ili moja pia wafuasi wake au watu ambao wadau mbalimbali wao wanafuatia kesi yake wasipate madhira kama ambao walimpata tarehe 16 ya yale kupigwa nje ya mahakama na nini na nini vitu kama hivyo. Ni clip nyingi ambazo zilitokea nini. Kwa hiyo akaomba kwamba naomba mahakama ili swala lisomewe, liendeshwe kwa njia ya mtandao ili watu wapate fursa ya kusikiza kesi au kuiona kesi wakiwa huko nyumbani kupitia mitandao ya kijamii na YouTube na vitu kama hivyo, kupitia official account ya mahakama. Sasa hiyo ni moja ya ombi lake ambao leo ameiwasilisha. Lakini pia leo majaji wamejipa muda wa kwamba angalau kufika tarehe 22 tujipe muda wa kutoa uamuzi mdogo kwenye mapingamizi ambayo Lissu ameendelea kuyatoa mahakamani. Kwa sababu yeye mapingamizi yake yote aliyawasilisha, alimaliza mapingamizi yake tarehe 16 mwezi wa 9. Kwa hiyo hii sasa inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba kwanza mahakama inajaribu kutenda haki. Na wanasema haki tu si kwamba kutenda haki, lakini wanapenda pia haki ionekane inatendeka. Ndio maana Lissu anavyoingia mahakamani amekuwa ni mtu wa morali kubwa sana. Amekuwa akikunja ngumi, ananyosha huku na huku na nini, kuonyesha wafuasi kwamba mimi niko imara kuliko, yani wewe unaenda kumwangalia au kumuonea huruma, yeye yuko imara zaidi kuliko wewe unaenda pale mahakamani. Kwa hiyo hii inakuonyesha kwamba namna ambavyo kwanza si kwamba tu anafurahia kuwa yeye kule ndani, lakini ni kama ipo kwenye nyanja yake ambao kwa kweli yeye kwenye swala la sheria ni mbobezi mzuri. Kwa hiyo mimi naona kesi inaenda vizuri, lakini pia mazingira ambayo yanaenda sasa hivi ni I think yako sawa kabisa, yanaenda vizuri. Ni kusikiliza hiyo tarehe 22 tuone majaji au watatu ambao wamepangiwa kwenye kesi wanaamua nini kwenye maamuzi madogo haya ya pingamizi ya Mheshimiwa Lissu, kwamba kwanza kesi imefunguliwa kimakosa, lakini pia hoja zake ambazo aliziwasilisha pale mahakama ya Kisutu ziko tofauti. I mean, yani ile document ziko tofauti. Vitu kama hivyo. Na kuna hapo juzi tarehe 16 majaji kuna namna ambavyo waliungana na Lissu kwenye mambo mengi tu. Waliungana kwamba kweli hizi hoja ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wanasubiri uamuzi wa tarehe 22 unakuwaje.
Sawa, na wewe pia ambao unatutazama popote pale ulipo, unaweza kutupa maoni yako kutokana na hiki ambacho amekizungumza Maisha Mangele. Usisahau kusubscribe pale YouTube kwenye channel yetu ya Baharia TV, lakini hapa Facebook pia tunapatikana kama Baharia TV.